Mgombea ubunge wa Arumeru Mashariki kupitia Chama cha Mapinduzi amewaahidi wananchi wanaoishi katika maeneo yenye vyanzo vya maji vyenye kiasi kikubwa cha madini ya fluoride ambayo huathiri mifupa na meno katika kata ya Ngarenanyuki maji safi na salama kutoka Mlima Meru. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anaripoti.
Mgombea huyo Bwana Sioi, ambaye kitaaluma ni mwanasheria, ametoa ahadi hiyo katika mikutano aliyoifanya katika vijiji vya Uwiro, Ngoboko na Olkung'wadu katika kata ya Ngarenanyuki. Ameeleza kwamba katika mradi huo utakaotosheleza vijiji vyote hivyo na vya kata nyingine za jirani, katika hatua za awali alishiriki katika uandaaji wa taratibu za kisheria.
Ni mradi mkubwa wa maji ambao tunategemea utajitosheleza katika kata nzima, lakini hata na kata za jirani zitafaidika na mradi huo mkubwa. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naomba mnipe uwakilishi huo ili niweze kusimamia kwa dhati, kwa sababu hii miradi nimekuwa nikiisimamia, nimekuwa nikiifuatilia, niendeleze.
Naye mbunge wa jimbo linalopakana na jimbo la Arumeru Mashariki la Longido, Mheshimiwa Michael Lekule Laizer, amewataka wananchi kumchagua mgombea wa CCM ili ashirikiane naye katika kufuatilia mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia wa umeme unaotoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, yani KIA.
Ambao tulikuwa tunausubiri utoke KIA, uzunguke nyuma ya mlima huu, upite Ngarenanyuki, uende Arusha Magharibi, uende Ngikaret, ambayo Ngikaret ni Longido, ndio inaanza wilayani kwangu iende Longido. Huo mradi bado upo. Mheshimiwa Sioi, tutasaidiana mradi huo uanze ili wananchi wa hapa wafaidike na umeme.
Kwa upande wake, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM yani NEC na ambaye pia ni waziri katika ofisi ya Rais Mheshimiwa Stephen Wasira amesema kwamba kupitia mgombea Sioi kuanzia Julai mwaka huu wataanza mradi wa kuwezesha vijana kupitia fedha za mfuko wa maendeleo ya jamii ya TASAF.
Tarehe 1 mumpe aapishwe mwezi wa 4 tarehe 10, halafu tuanze mwezi wa 7 kutafuta pesa kupitia mfuko wa TASAF kusaidia vijana mjiajiri. Hayo ndio mambo ya watu wazima, wanashughulika na matatizo ya binadamu wenzao.
Naye mkuu wa kampeni hizo wa chama hicho Bwana Mwigulu Nchemba ameendelea kuwakumbusha wananchi kuchambua kwa kina mgombea na chama kinachofaa kuchaguliwa.
Lakini kama mnataka mtu aende ambaye ataenda kupigania umeme utoke hatua ulipofika mpaka hapa, barabara iliyokwama ifike kijiji cha jirani, Ismail mnasema, ama aongeze walimu, ni dhahiri mtapeleka yule anayeunga mikono mipango ya serikali.
Nikiripoti kutoka katika kata hii ya Ngarenanyuki katika jimbo la Arumeru Mashariki, mimi Novatus Makunga wa ITV.